Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tumefika hapa kwa dada zetu. Hawa dada zetu wanachota maji, wanakunywa, matumizi yote alhamdulillah, na watoto hawa. Ndugu zangu, sehemu wanapochota maji na sehemu kisima kilipo, umbali wake nyewe mtashuhudia, wallahi lasur, hapa wote wanajazana. Lakini vile vile tutamuuliza dada maswali kwa pamoja biiznillah karim, kuona vipi tutawasaidia katika mazingira ya maji. Kwanza kisima wanachotumia ni hiki hapa, mnaviona visima hivi? Hivi ndio visima hivi, maji wanakunywa haya. Haya hapa. Dada njoo, njoo dada yangu. Unaona kisima cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Haya ndiyo maji wakazi wote wa maeneo haya ndugu zangu wanatumia maji na ndio wanakunywa hapa. Na sio hivyo tu ndugu zangu, pamoja wanafua, yani mathalani kwa sababu ni mbali na tutaona umbali wake tutaona kutoka hapa mpaka tumeacha gari kuna umbali kiasi gani. Wao wanafua hapa wanatumia. Dada yangu, haya maji mnakunywa?
Haya maji tunakunywa, tunafua, tunapikia, yani ndio kila kitu maji.
Wakazi wangapi maeneo wanatumia maji haya?
Tuseme kama maana kuna kuwepo kama yani inakuwa upande kama si ndio mipeko hii kule, na penyewe kuna upande kama mipeko C na penyewe kuna visima kama hivi. Kwa hiyo kule wanatumia kule na sisi kama ndio kama hivi tunavyotumia.
Ndugu zangu, hii ni mipeko. Mipeko imegawanyika katika mipeko pande nyingi. Kuna mipeko B, kuna mipeko C, kuna mipeko D.
kuna mipeko C, kuna mipeko D,
Alhamdulillah. Kwa upande mwingine tunamshukuru Allah, kuna ndugu zetu tuliwapa visima vile vya pampu kidogo, alhamdulillah. Lakini huku ni mtihani mkubwa katika masuala mazima ya maji. Haya maji haya ndugu zangu wanakunywa, alhamdulillah, wanatumia kila kitu. Na ukifika hapa mida ya asubuhi ndugu zangu, kolongo lote hili linajaa maji. Ndio maana unaona kuna kisima cha kwanza hiki, cha pili, cha tatu, cha nne. Ndugu zangu, lengo kubwa ndugu zetu hawa naomba maji, wana watoto. Huyu mtoto kapandisha na ndoo, nimemkuta juu mimi. Twendeni inshallah mkaone kutoka hapa tulipo katika kisima umbali wake mpaka juu ndugu zangu. Lengo kubwa ndugu zetu wanahitaji maji. Dada zangu, inshallah tutaangalia jinsi gani ya kuwasaidia. Lengo kubwa inshallah mpate maji kwa uwezo wake Allah tabaraka rahman. Kikubwa tuombeni tudua kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Ndugu zangu, hapa ndo hali ilivyo mnayoona. Hali ndio ipo hivi. Na ndugu zetu ndio wanafua. Kwa hiyo hapa tunatoka hapa sasa tunaenda uko juu muone umbali wake ndugu zetu wanavyotumia maji na shida ilikuwepo katika masuala maji. Haya, bismillah. Tunaanza mamake haya mazoezi. Dada mimi nakwenda.
Haya, inshallah
Inshallah.
Ah, shukrani.
Mungu awajalie.
Allahumma amin.
Rabbil alamin. Ndugu zangu, kama mnavyoona tunaenda huku juu. Alhamdulillah.
Si mchezo.
Allah Allahu Akbar.
Hii ndio mipeko. Uwe na ndoo kichwani.
Ndoo kichwani ni mzito. Allah. Mtihani.
Parefu. Bondeni.
Kaka, habari yako? Vipi hali? Samahani kidogo.
Na saizi. Ba.
Tunakuta watu bondeni wanachota maji. Yale maji wanasema ndio matumizi yao. Sasa swali langu, hawa wakazi wa maeneo haya maji mnatumia pale kuchota na kunywa mpaka wewe na wengine wote. Ndugu zangu, tumepandisha kule juu, tumekutana na ndugu yetu mashallah. Allahu Akbar. Mimi sijabeba ndoo, Na hema kiasi hiki. Vipi mama mjamzito ana ndoo? Huyu ndugu yetu makadhi yake, wao ndio wakazi wa maeneo haya wote hawa kwa ujumla, maji wanachota huko chini. Shekhe bwana, sisi tulikuwa tunapita tumemkuta hawa watoto hawa wana ndoo za maji, tukaambia bwana, maji sisi tunachota huko bondeni. Tukasema twende tukaone. Alhamdulillah, tumeona hali ilivyo, tukasema inshallah tutaangalia jinsi gani ya kutoa msaada, lakini poleni na Allah atafanya wepesi. Haya, shehe wangu, shukrani sana kaka. Haya ndugu zangu, Hali ndio ipo hivi kama mnavyoona.
Asante.
Allah. Okay.
Hii.
Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ndo tuliacha gari yetu. Asanteni eh. Mwenyezi Mungu ajalie. Haya, kamateni hii basi. Inshallah. Sawa eh? Haya, inshallah. Unasoma madrasa? Haya, inshallah. Hali ndio ipo hivi ndugu zangu. Kwa hiyo hii ndio barabara tumetoka kule bondeni. Tunaomba kisima 1,500,000 inshallah tunaweza tukawasaidia ndugu zetu wakapata maji na Allah akakulipa. Shukran, asante, afwan.